Hata Young Africans walichokiandika kwenye barua yao nimekipenda, ni kizuri kwamba sasa kama mdhamini anashangaa kwamba hawa wana biashara za kukopeshana, afu yeye anabaki kwenye nafasi ambayo inamtia doa sponsor kwamba kumbe mimi hela nilitoa, lakini hao wana mikopo yao.
So
Sasa imeenda public, sponsor amepata hasara kubwa kwenye chapa yake kwa sababu watu walianza kumzungumzia vibaya kabla ya taarifa nyingine.
Kwa sababu viongozi wa Yanga wametumia hisia kuliko weledi. Yaani hapo tuende mbele turudi nyuma, bado Yanga wana matatizo.
Na TFF na wenyewe wana matatizo.
Sawa.
Kwa nini walete biashara za kukopeshana?
TFF wamesema kweli tuna TFF sio tatizo.
Ni kile ni ile ni taratibu. Kile ni ile
tatizo hilo.
Ile sio tatizo.
Tatizo.
ni taasisi ya mikopo.
Ile sio ile tatizo.
Ile ni taasisi ya mikopo.
Ile sio ngoja kwanza taratibu.
Yaani hilo ni tatizo kubwa sana.
Ni taasisi ya mikopo Mtewele.
TFF sio tatizo. TFF imedhamiria kuvisaidia vilabu vyake.
Hiyo sio njia ya kusaidia. Hiyo njia ndio
Hiyo njia kusaidia.
Hawana uwezo.
hiyo njia ndio inatengeneza Mtewele matatizo.
Sasa yani anayepokea msaada ndo kawa tatizo.
TFF sio taasisi ya mikopo.
Yaani
Kumsaidia mtu ambaye atakuletea matatizo, hilo ni tatizo Mtewele.
nani ambao ana oversee hiyo?
Anovasi
Yaani kwamba anaweza akaona kwamba kitakuja kutokea, ku predict the future kwamba kutakuja kuwa na tatizo.
iko wazi.
Wakati documents zipo. Unajua TFF wao wameamini.
Iko wazi wana
TFF ni mzazi, cha kwanza tutambue hapa. TFF ni mzazi.
Yeah, of course.
Ni mzazi wa vilabu vyote, sio?
Yeye ndo anavicontrol, anavyoversee vyote.
Kwa mantikio kama mzazi hawezi kukubali mtoto wake alale njaa.
Sasa Mtewele, hivi vilabu unajua ndo maana kuna ni kama unamsaidia nyoka.
Si ndio hivyo? Mtoto anaenda taratibu.
Sijui unaelewa? Yaani ni kama unamsaidia nyoka kwa sababu
Au mtoto wa simba.
Ukiwa makini ukatoa meno mapema, ana madhara kwako.
kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Si ndio hivyo?
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? TFF toka hizi siku mbili nakwambia TFF haya matatizo ndo wanatengeneza wenyewe kwa sababu wanaendesha huu mpira kwa huruma, wanaendesha huu mpira kwa busara, wanaendesha huu mpira kwa mahaba, na ndo maana haya matatizo yote Mtewele yanatokea. Mtu hana ada za kulipa wachezaji, kwa nini tukatane? Kama hana ada hawezi kuendesha timu, akae pembeni.
Unahisi hiyo tutakuwa na ligi kweli ikitokea hiyo?
Ligi itakuwepo kwa sababu hela zipo.
Timu ipi ambayo itaweza kufanya hivyo vitu?
Mimi sitaki kuamini kwamba Young Africans walikuwa hawana.
Itakuwa ni Azam, Mtibwa.
Nilikuwa sitaki mimi siamini kama Young Africans hawana hizo hela za kuwalipia wachezaji.
Sasa nikupe kitu.
Ila hiyo imekuja kwa sababu gani?
Simba, umeona haya ambayo yanatokea kwa Yanga sasa hivi? Na kwa Simba yapo. Ila ni kwa sababu Simba wako smart.
Hiyo imekuja kwa sababu gani? Ni kwa sababu hataki, yani TFF ni kwa sababu hataki kusimamia utaratibu. Mimi sitaki kuamini kwamba Young Africans hawana hela kabisa za kuwalipa hao wachezaji ambao
Ya.
Wana madeni mengi sana Yanga. Nilikwambia kuna siku nilikwambia Kombo.
yes. Unajua anafanya hivyo kwa sababu gani?
Kombo, kuna siku nilikwambia Yanga wanaonekana wako vizuri kwenye utawala kwa sababu inapata mataji tu. Lakini ikitokea wakaanza tu kupata vitu tofauti, haya ndo tunayoyaona.
Sasa swala Mtewele, swala la utawala.
Yaani sifa, sura halisi ya uongozi wa Yanga ndo hii ambayo tumeipata.
Yaani tukizungumzia swala la utawala,
Uswahili mwingi.
ni vilabu vyote. Na ndio maana umezungumza wewe mwenyewe vizuri, unasema kwamba tukikaa hapa anaweza Simba na yenyewe akatokea kama haya na timu nyingine na nyingine.
Sio inaweza Simba yapo, ila Simba wao wanajua okay, sisi tunapata hiki, tunafanya hivi.
Kwa hiyo matatizo ya good governance kwenye football yetu sio kwamba yapo Yanga. Yako Yanga, yako TFF, yako Simba, ukienda Fountain, vilabu almost karibu vyote.